Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tunajifunza aina 8 ya maneno ya Kiingereza. Maneno ya Kiingereza yanagawanyika katika aina 8. Kuna noun, noun, noun. Hili ni jina au nomino. Kuna pronoun. Hii ni kiwakilishi, yaani kile kinachowakilisha jina. Mathalan, unaposema mimi, hiki ni kiwakilishi kinachowakilisha jina langu. Kwa Kiingereza tunasema pronoun. Kuna adjective. Adjective ni kivumishi. Sifa ni neno linaloeleza maelezo ya ziada juu ya noun au pronoun. Kwa mfano, noun unaweza kusema a boy, mtoto, a boy, mtoto. Sasa adjective kama kivumishi kinachoeleza maelezo ya ziada juu ya huyu boy, unaweza kutumia neno good, ukasema a good boy, kwa maana ya mtoto mzuri. Sasa hii good ni kivumishi au ni adjective, ni neno linaloongeza taarifa juu ya noun au juu ya pronoun. Kwa hivyo noun ni jina, pronoun ni kiwakilishi na adjective ni kivumishi, kwa maana ni sifa inayotoa maelezo ya ziada juu ya noun au pronoun. Kuna verb. Verb, verb hiki ni kitenzi kwa maana ya kitendo. Kuna adverb. Adverb, adverb hiki ni kielezi. Hili ni neno linalotoa maelezo zaidi juu ya verb. Kuna verb kitendo na kuna neno linalotoa maelezo zaidi juu ya kile kitendo. Mathalan, unasema I go, na kwenda. I go to school, na kwenda shule. Sema I go slowly, I go slowly, na kwenda taratibu. Hii taratibu inaonyesha maelezo juu ya kile kitendo cha kwenda. Hiki ndio ambacho Waingereza wanakiita adverb. Pia kuna preposition. Preposition ni neno linalowekwa kabla ya kutaja eneo au mahali. Kwenye Kiingereza mathalan, unaposema na kwenda shule, I go to school, kabla ya neno school, shule, kuna ile to. Sasa ile to ndio hiyo inaitwa preposition, yani neno linalokaa kabla ya kutaja eneo au mahali. Yani pre ni kabla, position ni mahali. Kwa hivyo ni kitu kinachokaa kabla ya kutaja mahali. Kwa Waarabu wanayo hii, wanaita hurufu aljar, yani hurufu aljar. Kwa mfano I go to school, na kwenda shule, to ndiyo preposition. Waarabu wangeweza kusema adhhabu ila almadrasa, ile ila ndio harfu jarri ambayo Waingereza wanaiita preposition. Waswahili hakuna preposition, unasema na kwenda shule, hakuna neno linalotangulia lile sehemu au mahali. Ndio maana nikaandika pale hakuna katika Kiswahili. Kwa hiyo preposition ipo kwenye Kiarabu kama hurufu aljar, lakini kwenye Kiswahili hakuna. Conjunction ni kiunganishi. Kiunganishi mathalan unaposema Juma and Bakari, Juma na Bakari, ile and ndio kiunganishi chenyewe kile, ndio conjunction.
Interjection ni neno linaloeleza, linaloonyesha mshangao, yaani linaonyesha hisia. Hili neno linaloonyesha mshangao au hisia. Sema, oh, alas, wow. Hiyo ndiyo interjection. Hizo ni sehemu nane ambazo ndizo aina za maneno katika lugha ya Kiingereza. Sasa tukaanza aina ya kwanza ambayo ni noun. Noun kama nilivyosema ni jina au ni nomino. A noun is a name of anything. Noun ni jina la kitu chochote kile, jina la kitu chochote kile katika Kiingereza kinawekwa katika aina inayoitwa noun. Ni jina la kitu chochote kile, ikiwemo mtu na mazingira. Kwa mfano tumeona Juma, jina la mtu, Fatuma, jina la mtu, Makka, jina la eneo, Madina, jina la eneo na huandikwa pia Medina, Tanzania, jina la eneo, Dar es Salaam, jina la eneo, beauty, uzuri, hili ni jina dhahania, jina la kufikirika. Uzuri maanake uzuri haukamatwi, unafikirika, unahisiwa. Team, hili ni jina pia ambalo linaonyesha mkusanyiko wa watu fulani. Table, meza, table, meza, house, nyumba, mosque, msikiti, Alkaaba, Kaaba. Tofauti hapa utaiona kuwa unaposema neno Juma, hili ni neno la kipekee kwa maana linamhusu mtu maalum, lakini unaposema a man, mtu, mtu anaweza kuwa mtu yeyote yule. Hayo ndiyo majina, na sasa tutaelekea katika kuona aina za hayo majina. Kuna aina nne za majina kama tutakavyoeleza. Aina nne za majina. Kwanza kuna proper noun. Proper nouns, haya ni majina ya pekee ya watu au sehemu, kama ambavyo mnaweza kuona hapo: Dodoma, Juma, Tanzania, BAKWATA na kadhalika. Kanuni yake ni kwamba jina la kipekee proper nouns linaanza na herufi kubwa. Namba mbili ni common nouns, majina yasiyo ya kipekee. Haya ni majina yanayoenea kwa zaidi ya mmoja. Kwa mfano ukisema mtu, mtu yoyote yule, lakini ukisema Bakari maana yake ni mtu maalum. Kwa hiyo Bakari ni proper noun na ile a man, mtu, ni common noun. Ukisema a car, gari, hii ni common noun, ni jina linaloenea, lakini ukisema Mercedes Benz, hii ni proper noun. Pia kuna collective noun. Hii ni majina ya kikundi, yani majina ambayo linaonyesha kikundi cha watu au vitu. Kwa mfano unaposema a fleet, huu ni mkusanyiko wa ndege. Unaona ndege ambayo ni chombo cha abiria cha usafiri. Ukisema jari ni mkusanyiko wa majaji. Ukisema team ni mkusanyiko wa watu wa jambo fulani. Kadhalika kuna abstract noun. Abstract noun ni majina dhania, majina ya kufikirika kama vile beauty, uzuri, sadness, huzuni, happiness, furaha na kadhalika.